Madereva usafiri wa bajaji mkoani Tabora wameibuka na msimamo wa bei ya nauli mpya kutoka shilingi 500 mpaka shilingi 1000 kwa abiria ambao wamekuwa wakitumia usafiri huo kwenda katika maeneo mbalimbali ya mji huo kwa kile wanachodai kuendelea kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli. Wakiongea na Kurasa, wananchi wamelalamikia kupanda kwa nauli hizo za bajaji pamoja na bei ya bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta ya kula.
Sisi hapa mafuta hivyo panda bei, sisi hatuna uwezo wa kulalamika kusema bwana, mbona mjatutaarifu, hamjatuvumilia kusogeza. Wao wana tarehe zao, ndio maana sisi tumeangalia kwa sisi, kwa sababu yeye tumeshawekea bei hiyo ya mafuta, ndio maana sisi tukapandisha ni bei.
Mafuta yamepanda bei sana. Kwa hiyo kwa bei ambayo tulikuwa tunabebea zamani shilingi 500 500 haitulipi. Umeona? Kwa hiyo sasa basi tumeamua tufanyaje? Tubadilishe bei shilingi 1000 moja.
Sisi wananchi wa kawaida kwa kweli inatuumiza kulingana na hali ya kipato cha sasa, kimekuwa ni kigumu sana na hali zinakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu ile 500 ilikuwa kama una 1000 utakwenda na kurudi, lakini sasa 2000 na maana na kipato cha hali ya sasa ni ngumu sana.
Kwa hiyo mimi nawasihi wasafirishaji kuweza kuzingatia maelekezo ya serikali. Watu wasubiri pale tamko la serikali litakapotolewa ili kuweza kufuata viwango vipya vya nauli vitakavyotolewa. Kwa maana hiyo, nauli ambayo ilikuwa imependekezwa ni nauli ya shilingi 500 kwa hapa mjini. Ninaomba na ninawasihi watu wa bajaji kwamba waweze kurudi kwenye nauli ya kawaida.